Mariam, kwa nini unanikimbia? Ni kwa nini? Utanikimbia mpaka lini? Nisifahamu kwamba umeolewa. Mariam, Mariam, wewe, mimi nafahamu kwamba umeolewa. Wewe.
Niambie.
Hapa kuna taarifa moja ambayo natakiwa nikupatie. Mr. Benson ameomba kufanya booking ndani ya siku 3 katika ukumbi wetu.
Sawa.
Kwa sababu amesema ana tafrija na kampuni yake na pia ana wageni kutoka sehemu mbalimbali. Sasa na mimi nikampigia tathmini, ndani ya siku 3 inahitajika alipie ndani ya 6,600,000, ndo kama ada yetu ilivyokuwa. Lakini ameliafiki, ila ameomba ndani ya siku 3 au amepunguziwa, basi aje kulipia 5,600,000. Nikaona sio mbaya nikufikishie kwanza na wewe, alafu sijui tunafanyaje.
Okay. Mimi naona hamna shida. Lakini ningependa hiyo pesa iweke katika bajeti ndogo, kwa sababu ukiweka bajeti kubwa kulingana na kiwango alichotoa itatukosti katika upande wetu wa biashara. Sawa? Mwambie hamna tatizo, kwa hiyo haje tu alipie.
Basi sawa. Itabidi mimi hiyo taarifa nimpatie leo.
Basi mwambie sawa, sio haba, mwambie haje alipie tu.
Basi sawa, okay.
Nashukuru.
Maria, katika siku niliyoenjoy pia nimeenjoy na leo pia. Na nimefurahi. Yaani nimekumbuka tulivyokuwa tunaishi zamani. Ukaribu wako uliokuwa unanipa zamani ndio kama leo nilipopata. Amini ubora wako bado upo.
Umenikosea sana. Umenikosea sana. Mimi ni mke wa mtu. Mimi nimeolewa. Lakini kitendo ulichonifanyia ni cha kinyama mno.
Mariam,
Wewe umenibaka. Mimi ni mke wa mtu. Nimeolewa.
Mariam, unataka kuniambia sasa hivi sina mamlaka ya kuwa na wewe karibu?
Ulishapoteza ulivyokuwa huko kunipigia simu wala kunitumia message ya aina yoyote. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Nimeolewa, niko na ndoa yangu, naomba uniache, nakuomba.
Mariam, nyamaza bwana. Ukisema hivyo unanikosea. Hivyo unajua nilikuwa katika mazingira gani kwa kutafuta pesa? Na bora ningekuwa hapa hapa Tanzania. Sikuwa Tanzania mimi. Mariam, hebu jaribu kufikiria maisha tuliokuwa tunaishi nyuma. Jaribu kujaji nilipokuwa ninakujali.
Hivyo ungekuwa unanipenda kweli, ungeenda kukaa miaka mingi huko. Ungekuwa unanipenda kweli. Umekosa hata kunipigia simu. Umekosa hata kunitumia meseji. Meseji ndogo tu umekosa kunitumia.
Simu umekosa kunipigia, umekosa hata kunitumia message WhatsApp kweli? Alafu leo hii unakuja unasema mara mara mimi ni mke wa mtu.
Mariam, tambua nakupenda. Tambua tulipanga mipango mingi sana pamoja mimi na wewe. Na kule nilienda kutafuta pesa.
Ulichokitaka umekipata. Naomba niondoke.
Mariam,
Niache.
Oh, no.
Mariamu yuko? Nakuuliza mzee yuko wapi?
Umetoka kazini, umepita hapa, nimekusalimia, umechuna kimya, umeingia ndani. Umeingia ndani, huyo mkeo hayupo, unasema Mariam yuko wapi? Mimi ndio mlinzi wake.
Wewe mwanamke, sitaki maneno mengi. Naomba unijibu swali kama ninavyokuuliza. Mariamu yuko wapi?
Mimi sijui aliko huyo Mariam. Mimi ni mke kama yeye Mariam pia. Sio mlinzi wake mimi. Nimechoka dharau zako na maneno yako. Sipendi dharau.
Kwa ina maana wewe unanijibu hivyo mimi, si ndivyo?
Unataka. Mwenyewe unataka.
Nani? Vipi? Hebu nyanyuka juu. Mbona nakuita alafu uitiki, unaingia ndani unaonekana una hasira, shida nini?
Mama, kichwa changu kiko sawa.
Ah, pole bwana. Kwani unaumwa?
Hapana, siumwi.
Mhm.
Kuna mtoto amenikwaza hapo njiani.
No, pole. Sasa si unajua tena binadamu. Mimi ninachoona uoge, upate chakula upumzike.
Sawa.
Sawa? Haya, nakuja.